Is you. Amen. Mlolongo. Hallelujah. Mlifika. Tunawaona.
Bwana Yesu yu hai, anatenda maajabu. Bwana Yesu yu hai, abariki maisha yetu. Bwana Yesu yu hai, abariki maisha yetu.
Bwana Yesu yu hai, anaweza mambo yote. Mwamini siku ya leo uone makuu anayoyatenda katika maisha yako. Amen. Amen. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai.
Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai milele. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa, anaokoa.
Yanasema ya kwamba Bwana wetu yu hai, hasinzii kamwe, dakika zote yuwatutazama na anatuombea mema. Amen. Amini Yesu yu hai, tayari kabisa kutenda mema katika maisha yako. Haleluya. Yu hai, yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu we.
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu.
Anaokoa, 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 tumsifu Bwana Yesu we. Yu hai.
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu.
Anaokoa, Baba.
Anaokoa, anaokoa, tumsifu Bwana Yesu.
Anainua.
Anainua, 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 tumwimbie Bwana Yesu.
Anabarikie Baba.
Anabariki, anabariki, shangilia Bwana Yesu. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Tumikie Bwana, tumikie Bwana siku za ujana wako. Miaka yaenda mbio, parapanda karibu kupigwa. Mjue Yesu kabla ya jua, kabla ya nuru, mwezi na nyota vijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu ya mvua. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Siku Ile walinzi wa nyumba watakapotetema, na hapo wenye nguvu nao watakapojinamisha, mumjue Yesu. Na hao wasakao kukoma, kwa kuwa ni hapa, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, mumjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Nayo milango kufungwa katika njia kuu, nayo sauti ya kinuhu itakapokuwa ni ndogo, mjue Yesu. Maana kutakuwa na vitisho vingi njiani, kabla pilipili hoho haijapasuka. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Naam, tumikia Mungu nyakati za ujana wako, maana muda tulio nao ni mchache, siku zayoyoma.
Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie. Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie.
Inua Inua Bariki Bariki Sho, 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 sho.
Yesu. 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 Yesu.
Chezea Bwana siku za ujana wako, wakati unazo nguvu, mtumikie Bwana Mungu wako. Cheza, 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 cheza. Mziki wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Miaka ya ujana wako, Oh, miaka ya ujana wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana.
Siku nazo zayoyoma,
Tumikie Bwana.
Siku nazo zayoyoma,
Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Inua
Yesu.
Inua Bariki Bariki Sho, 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 sho.
Yesu. Yesu. Yesu.
Come directors, please appreciate the Lord for that. Amen. Amen. Asante. Thank you.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naona Pastor Evelyn ameingia katika nyumba ya Bwana, mpatieni makofi. Aha. Naona Pastor David mzee yuko pale nyuma, patieni makofi. Oh, hey. Oh. Pastor Sami, Pastor Sami, Pastor Sami yuko hapa, patieni makofi. Haleluya. Na mwingine ambaye sijamuona. Amen. Hebu tukaketi chini kidogo. Can just sit down. Amen. Nataka niseme ya kwamba tunasherehekea mwaka 20. Haleluya. Tunarudia hiyo kwa sababu iende ikawa uko hapa na ujui kwa nini tuko hapa na ujui kwa nini tunafanya ibada saa hii. This is not our service. Every Sunday. Service yetu ya mwisho inaisha saa 6:30 sharp. Amen. So sisi hatupatikani Sunday saa hapa saa hii. Tukipatikana hapa inamaanisha kuna kitu imetuweka hapa. Hallelujah. There is something we are trying to celebrate ambayo hata kama hujui, we piga tu makofi, manake sasa we uelewi. Patieni Bwana makofi. Hallelujah. Amen. Yeah, unapiga tu makofi kwa sababu tumeita marafiki mje hapa na Pastor Dan amesema there is enough food for everyone. Hata wale ambao wanakula chakula wanabeba, watabeba. Jua kuna watu sampuli hiyo. Hawakosagi. Amen. So just be patient. Just be patient and we are going to do it. Amen. Today is our final year this year. Today tunafunga mwaka Kings Gospel Center. Sisi tunafunga mwaka hapa. Now we have two things to do, the three things. One ni kwamba tumefungua hii kanisa officially leo. Amen. And number two, we are celebrating our 20th anniversary here. Hallelujah. Number three, closing our year now, today. So hizi vitu vyote jamani, hata kama uelewi, yeah? Mambo haya yote hata matatu ya huwezi kuelewa. Bado unauliza tu kwa nini watu wanadansa hapa? Kama kuna kitu mbaya na wewe jamani. Amen. Three, the church is open today. The anniversary is today. And the year is ending today. Today. Hallelujah. So these are three things why we are here, and we have been here throughout this week celebrating. Leo ni kelele. Leo ni kelele. Amen. Amen. And now because we are closing our year, this is our day of thanksgiving. So when you've come to celebrate with us today, just get into your pocket and help us thank God. Amen. Hallelujah. That is the only thing you can do together. Chakula utakula kivyako, mambo kutoka utatoka kivyako, manake uliingia kivyako. But now what we can celebrate together is giving thanks to our Maker. Tunajua ametutoa wapi na tunajua tunaenda wapi. Amen. And this year we are going to do it a special way because it has never been like it before. Amen. Because what you are seeing here is done within less than 8 months. No, we have the reason to tell God thank you. Now we are only urging you to help us thank our God. Amen. So there is an envelope is circulating, the white one, the white one. Only you can give your tithe. Uitishe hiyo ya tithe. But today, all offerings, you are going to thank God in that envelope. Amen. So just raise up your hand if you have not gotten that envelope. And you have come here to help us thank our God. That the ushers are there to serve you. Just raise up your hand. I can see some more hands there. Please just raise up your hand because we are going to do it together. We are going to do it together. We thank God. We know where we have come from. We know where we are going. And we know what God can do. It's marvelous. Amen. It's marvelous.
Chukua envelopes. Ushers, panda madhabahu hapa. We know what God can do and we know what God has done. Tunajua ile Mungu amefanya na yale ambayo anaweza kufanya na yale atafanya. God is not a joker. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. God is not a joker. Na yeye sio mwanadamu. Yeye ni Mungu. Amen. Hallelujah. So I'm just waiting for you. I'm just trying to instill this seriousness in your mind so that you can be able to know what we are doing. Ya kwamba we are going to thank our God. Today we are closing our year here. Tukija the next Sunday tuko mwaka ingine Kings Gospel Center. The coming Sunday tuko mwaka ingine 2026. We are closing this year today. Bana zetu zote ya 2025 inaishia leo. Kesho zitakuwa removed zote. Tunaweka 2026. Amen. So just get into your pocket. We are going to do it in a special manner because we know why we're here. And then we are in the mood of celebration. Waimbaji mtaimba, wameniambia nisifunge siku, niwache waimbe. Mtaimba. Mtaimba. Amen. So this place is open, mtaimba. But I just want us to give to the Lord, and then I do another announcement, and then we are going to celebrate. Even after food, nimeambiwa chakula imebakisha 1.5 hours, it is ready. 1 hour hours is ready. So we are going to celebrate even as we partake what God has given unto us. We just want to say thank you, people, for coming. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming. I celebrate you. All the way from Nakuru is far. Paka hapa, ladies and gentlemen. Kama si upendo, ni nini? Eh? It's far. It's far. It's a sacrifice. Ukiuliza watu watakwambia waliamka saa 10 kujitayarisha. It's not easy. Traveling is not easy. And I can see some people all the way from Emali, Makueni, and they are here already. They are here already. So ladies and gentlemen, makofi hakuna ama nilete chakula. Amen. Unajua nikileta chakula sasa hivi nitaenda nyumbani, nitatoka hapa. Na sisi tunataka tufurahie. Amen. Hallelujah. So I think we are done. Acha nimwambie mama tu. Up to now it's not easy. It's not easy. Amen. Hallelujah. So as she raise our offering baskets to come here. We are going to receive offerings as we sit. Tukija hapa italeta shida. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. After
Baba wetu, Mungu wetu aishie milele, wakati mwingi unatenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Unatukumbuka, unatembea nasi, unatubariki na unatenda mambo ya ajabu kwa ajili ya mwanadamu. Leo tuko hapa tukisherehekea miaka 20 ambao umeleta mabadiliko katika mji huu, umeleta mabadiliko katika makao haya, umeleta mambo ya ajabu ambao neno lako linasema basi na maombi yatakayofanyika kutoka mahali tulipo utayasikia, kwa sababu macho yako yako mahali tulipo. Twasema asante kwa matoleo yametolewa, yakiwa ni shukrani zetu kwa kazi nzuri umefanya. Asante kwa kila mmoja ambao amechukua jukumu lake, amefunguka moyo akasema, Mungu umenikumbuka, nami najiunga na wapendwa wa kanisa hili ninapoleta shukrani zangu, akimaanisha ya kwamba unapowakumbuka wapendwa wa kanisa hili, na mimi pia unikumbuke. Na wale wamechukua hatua kama hiyo, ninawaweka mikononi mwako. Baba, watendee mambo ya ajabu, leta mabadiliko mahali walipo, leta uchumi ya mifuko yao ikaweza kuinuka, na makanisa kama haya yaweze kujengeka mahali popote Kenya.
Twasema asante Mungu kwa kutubariki. Kwa niaba ya matoleo haya nimesimama kuyapokea kwa ajili ya kazi yako katika mji huu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante, tunaweza keti. Tunaweza keti. Basi nitatii yale ambao mahali tumefika, na ninashukuru Mungu kwa kunipa kibali na kunipa nafasi hii, na vile vile kuona wenzangu ambao wako katika nyumba ya Mungu. Oh, inanitia moyo ninapoona watu wanang'ang'ana kutafuta Mungu. Na Mungu akanipa ujumbe tofauti kidogo, lakini kwa sababu ya wakati nitaruka ingine, ya kwamba I am drafting a book entitled Those People Who Forget. Wale watu ambao wamezoea kusahau. Hawa ndio Mungu amenipa niwaongeleze leo. Kama wewe ni mtu wa kusahau, Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako. People who forget where they came from. People who forget that one time they were so down, but today they are somewhere. People who forget that at some point they were single, but today they are married. Bwana asifiwe. Hata kama watu hawatosheki, lakini kuna watu husahau ya kwamba kuna wakati walikuwa single, kama yule ushuhuda nilisikia hapa, na walipoombewa Mungu akabadilisha the season, wakaweza kupata mke. Na akaja mahali tulipokuwa na akahubiri kwa muda mfupi, akasema mambo mengi sana, na akasema binadamu hawatosheki, they don't even know what they are looking for. Maana yake binadamu ni watu wa kusahau. Akasema ukifika mahali uoe mke na Mungu akuinue kidogo uone uko salama sawa sawa, you still want another one. Lakini watu wa kanisa, we don't go that way. Ukijenga nyumba ya kuishi na uone ni sawa, bado you need another house. People forget where they came from. But today I want to speak about people who forget that one time they were sinners. They were nowhere in the picture of those people that will be sitting with God. Maybe all of us here, wakati mmoja au mwingine tulikuwa tumepotea. Na wana mtu aliimba wimbo akasema, nilipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Ni kwa neema tu ambaye Mungu amekufanya kuwa jinsi ulivyo. Ni kwa neema tu ambaye Mungu anakufanya kuwa mahali ulipo leo. Na kwa sababu ya neema hiyo tunaweza kuwa jinsi tulivyo na tunaweza kumshukuru Mungu. Lakini hata kama haya yote yanafanyika, bado Mungu anaendelea kuwa mwema, bado Mungu anaendelea kuwa mwaminifu. Anatembea nasi hata wakati tunapo majaribio mengi, bado anaendelea kutembea pamoja nasi, na yeye kamwe hawezi kutuacha. Na upendo wa Mungu ni wa ajabu.
Na mahali kuna upendo wa Mungu, you can never cover that one. Hakuna jambo linaweza kuzuia mahali Mungu ameanzilisha. The ministry of JFC, my bishop karibu asahau kidogo. Even Christ Magnified Fellowship Church in Nakuru is an extension of this faith. Bwana asifiwe sana. And we will never forget where we came from. We have a stand, tuna msimamo ya kwamba yale tuliahidi kufanya mbele za Mungu kwa wakati wetu tutatimisha. Na upendo wetu imeendelea kuwa, hata kama tumekuwa mbali, nimekuja nikakuta mabadiliko makubwa. Bwana awabariki sana. Kama Mungu amenipa uwezo, ningeona makanisa kama hii zaidi ya 100, ili watu wakose kupoteza muda katika maclubs and so on, watu waje wamtafute Mungu. And you know, any person who has invested in this project, Mungu atamung'aliza bila inakaa vizuri namna hiyo. Any person ambaye ametoa pesa yake kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Kwa hivyo tunaweza kufikiria mambo mengi, tunaweza kusahau mambo mengi, tunaweza kufikiria mambo mengi na kusahau. But I've come to remind you, hata kama utasahau vitu vyote, hata kama utasahau mambo yote, hata kama utasikia mambo yote umesahau, there is one thing that we share in common that you will never forget. And even if you pretend to forget, it will remind you. Because Bwana asifiwe. And this one, it doesn't matter whom you are, it doesn't matter what you do, it doesn't matter your color, but when I think about humanity, I always think about it. And this is thinking about eternity. Mwisho katika maisha ulio nayo. Thinking about eternal life. Thinking about living with God. Thinking about your destiny. Haya mambo mengine yote yanaweza kupita. Haya mambo mengine yote yanaweza kuwa hayana maana kwako. Haya mambo mengine yote yanaweza kutendeka, lakini jambo hili moja haliwezi kamwe kukuacha, kwa sababu ni lazima sisi wote tukubali ya kwamba kuna mwisho ya kuishi. Hata kama tuna nini ama hatuna nini, tuna mwisho wa kuishi katika dunia hii. Na ile mwisho wa kuishi ndio mimi hufikiria zaidi kuliko vingine vyote. Bwana asifiwe. Why do I do this? Ninakumbuka watu wengi sana wamekuwa mbele yetu. Very nice people, very well people, people with everything. Lakini siku moja Mungu akawaita na hawako nasi tena. What makes you think that you will be here forever? Ni nini inakufanya wewe ufikirie utaishi hapa milele? So wakati tunapofikiria mambo mengi katika dunia, ni lazima tufikirie ya kwamba kuna siku moja ambao haya yote yatakuwa ni bure. I was with my brother in the mortuary. He was struggling because of what he was going through. He said he was a good guy. Ametembea, ameenda mahali mimi nimeshindwa. Ameenda kule kwetu Kisii, amefungua makanisa. Ameenda Tanzania, amefungua makanisa. Ameenda kwingi, amefungua makanisa. Alimtegemea Mungu. But one morning niliona akifinywa kila mahali, anafinywa kila mahali, na kila kitu ikaisha, na daktari akaniambia, "We Have lost it. We must always think about the eternity. But then how do we think about eternity? Tunaweza kufikiriaje kuhusu uzima wa milele? Tunaweza kufikiriaje kuhusu kuishi na Mungu? We don't come here just to sing and praise and that is the end of it. Tuko safarini mahali tunaenda. Tuna mahali, we have something to achieve. And this one, it is personal. Ukatae, usikatae, it will still come. When I saw the doctor telling me we have lost it, that changed my mind completely. Bwana asifiwe sana. Then I started thinking further about staying with God, about living with God, about doing the right thing that pleases God. Bwana asifiwe. Then this thing came to me. Kama unataka kusema ya kwamba unahitaji kuishi na Mungu, you want to think about eternity, you want to think about God, you want to think about the end of your life because it will be someday. Let me see your hand where you are. Hata mimi ni mmoja wao. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Sisi wote tunaenda mbinguni. Jipigie makofi mazuri, sababu sisi wote tunaenda mbinguni. But then there is one condition that we must not forget. And I say, I want to speak to people who forget. And if you are among them and you forget too much, there is one thing that you cannot forget. Kuna kitu kimoja ambaye hutaweza kusahau. Vyema kuishi na Mungu, vyema kupenda kuishi na Mungu, vyema kufanya mambo mazuri tumeyafanya. Mungu atatubariki kwa njia hiyo. That is fine. Na mafuta imemwagwa hapa mazuri ya kwamba there is no lie that will ever come from this pulpit. Ya kwamba yale yanaongewa hapa katika madhabahu haya ni ya ukweli na ukweli mtupu. Kile naelewa ni kwamba Mungu hajabadilika, bado anatupenda jinsi tulivyo, bado ni mwaminifu katika maisha yetu, bado anaendelea kunena na watu hata kama wanasahau. For example, in the book of Genesis 2:19, Mungu aliumba vitu vyote akavileta kwa Adamu, akamwambia hebu nena hivi vitu vyote vipe majina. Adamu akaona ni mchezo, lakini whatever Adam said, it is happening up today. The same God has not changed. He speaks with people. He speaks through the spoken word. And when I look into you and I look into this place, it reminds me who was the first man who said Kayole? And everybody said Kayole, Kayole one. Only one man alisimama na akasema Kayole, na Kayole King's Gospel, na imeendelea King's Gospel. And yet we don't believe that God is speaking. Akasema matatu na bado siko matatu. How many things have you named katika ulimwengu huu? Alex, I thank God because we even named one road Church Road. Bwana asifiwe sana. And the people are going to remember that until God comes. God is using you. Anaweka akili katika yako useme neno, utamke neno. So one thing that comes to my mind that makes me think about eternity is to receive forgiveness. Bwana asifiwe. I cannot stand here and lie to you. I cannot stand here and lie to somebody. If I do that, then I'm preparing people to hell. Hapa ni mahali patakatifu. Kama unahitaji kwenda kukaa na Mungu wakati Saying you go today. I was with my the other bishop the other day, akasema nikisikia kifo nitakimbia, nitaenda mbio, sitakingojea. But hatutaki kifo, but tunajua ya kwamba siku moja tunahitaji kuishi na Mungu. Neno la Mungu linasema kama tunahitaji kumuona Mungu, we can never forget about being forgiven. Because if we were not forgiven, the door is not open. Bwana asifiwe. Kama haujasamehewa, mlango bado imefungwa. Kama hujakubali kusamehewa, mlango bado imefungwa. As much as you want to see God, this is what the Bible says. By 30 minutes bado sijamaliza kabisa. This is what the Bible says. In the book of Matthew, the Bible says that you forgive other people. You forgive other people. That's what the Bible says. You must forgive other people. People wale ambao wamekukosea, wale ambao wameenda kinyume na mapenzi vile ulitaka yatendeke. Biblia inasema ya kwamba ni vyema kusamehewa, na kama utakubali kusamehewa, basi hata wewe Mungu atakusamehe. Kama utakubali kusamehe wengine, God will also forgive you. Kwa sababu tukisema sisi hatuhitaji msamaha, basi tunadanganya. Lakini ikiwa tunahitaji tuweze kupata msamaha mbele ya Mungu, ni lazima pia tukubali kusamehe wale ambao wametukosea. Na tutakaposamehe wale ambao wametukosea, the Bible says hata sisi Mungu atatusamehe, na yale yote ambayo tumeyatenda Mungu hatayakumbuka tena, kwa sababu tumekubali kusamehe wale ambao wametukosea. And when I look unto you here, when I look unto you, si ya kwamba wewe haujakosea mtu, sio ya kwamba wewe haujakosewa, sio ya kwamba wewe haujatenda jambo ambao unajua hiki ambao nimekitenda si kizuri, ingawa nahitaji kwenda mbinguni, hiki ambacho nimekitenda hakifurahishi Mungu. Leo ningependa kukupa na opportunity kupitia this Thanksgiving ili uweze kumwambia Bwana aweze kukumbuka, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kama unaweza kukumbuka kila ambacho umetenda ambao hakimpendezi Mungu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Lakini tukikataa kusamehe wengine, basi hata sisi hatutaweza kusamehewa. Bwana asifiwe sana. How many people today wamekukosea? How many people today ambao umewabeba moyoni mwako? How many people today ambao wanaweza kufanya uhusiano wako na Mungu iweze kuwa safi? Why can't you let it go? Why can't you let it go so that tupate amani katika mioyoni mwetu? Linaomshinda, hakuna jambo ambalo linaomshinda. Yeye ni mwaminifu nyakati zote. He says in the book of Romans 2 and verse number 11. Mungu ananena mambo mazuri sana. Mungu, he doesn't show partiality to his own people. He doesn't abandon his own people. Instead of abandoning them, God walks with them through every trial. Bwana asifiwe. Revelation anaweza kusoma, nimeluka kiasi. God walks with us even when we go through trials and temptations. He becomes a beacon of hope.
Difficult times. Anakuwa ni alama ya msingi ya tumaini katika mambo tunayoyapitia. Anakuwa ni mwaminifu nyakati zote, hata tunapomuita. Anatembea nasi akitupatia tumaini. Anatembea nasi akituambia ya kwamba you are never alone when you decide putting your trust in the Lord. God will never leave you. God will never forsake you. Shetani huleta mambo mengi ya kufanya watu wasahau ya kwamba Mungu akirudi. Lakini Mungu ni mwaminifu na njia yoyote, no matter what situation you face in every day, His presence is with you. Bwana asifiwe sana. God is telling us that Jesus is coming soon. He is coming soon. And the Bible says in Isaiah 64 verse number 8, God can prepare us ili Yesu akija atupate tuko salama. We are the clay and God is the potter. We are the work of his hands. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Sisi ni udongo na Baba yetu ndio mfinyanzi. Hiyo sura uko nayo, yeye ndiye amekupatia. Hiyo sura uko nayo, yeye amekuumba jinsi ulivyo. Hakuna chochote ambao unaweza kujiongezea. Hatuwezi kubadilisha chochote ambaye Mungu amekupatia. Hatuwezi kubadilisha anything. We are only the clay and our Lord is the potter. He will do anything that he wants to do unto you. Anaweza kufanya chochote ambao yeye anaweza kutenda katika maisha yako. And finally, because we said we want to go someday and check the good mansions the Lord has already prepared. It is time to make a booking for your mansion now. It is time to make a reservation for your mansion by receiving forgiveness. And the Bible says that if you forgive other people, God will also forgive you. How many people have you carried in your heart? And I said this is a holy ground. Umebeba watu wangapi moyoni mwako? Umebeba watu wangapi katika moyo, maadui wangapi katika moyoni mwako? Kama Mungu ameamua kuja leo, mlango wako wa kumuona Mungu haungepatikana. The Bible says in the book of Revelation, as I finish, the Bible tells me in the book of Revelation 22 and verse number 12. I want to stop there kwa sababu mambo mengi ni vyema nikate kidogo, niseme tu ila ambao Mungu anataka niyanene. This is what I want to say. Revelation 22 and verse number 12. Our God is God of miracles, and our God is God who answers our prayers. The Bible says that He is coming. Yeye anakuja na anakuja na ujira wake mkononi. This is a very beautiful church with beautiful people. And I thank God because of all of you. We are here to hear what God is saying. The Bible says very clearly, Genesis in Revelation 22 and verse number 12. The Bible says, "And behold, I come quickly." Listen this very carefully. Behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according to as his work shall be.
Only a vessel that God is using so that you can escape the destruction of the devil. Akinipa ujumbe ninauleta bila ulivyo. Akinena na watu wake, kwa vile watu si waskofu, ni wa mikosi, tunanena vile neno la Mungu linasema. Hakuna mbinguni bila msamaha. Hakuna msamaha kama hutasamea wengine. Na Yesu anasema ninarudi upesi na ujira mkononi, kupatia kila mama, kupatia kila mzee, kupatia kila mtu kulingana na kazi aliyofanya katika ulimwengu huu. Biblia inahakikisha ya kwamba the Lord is coming soon. How ready are you if he happens to come now? How ready are you if parapanda ikipigwa wakati kama huu? Where will you be? He says, kuna wengine atasema hata kama tulienda na nyinyi, hata kama tulifanya miujiza nanyi, hata kama yote ilifanyika, but I never knew you. How I wish kama tungetoka katika hiyo bracket ambao Yesu anasema hata kama uliona nikiyatenda haya, hiyo haikukuwa ni zawadi ya kuondoka. I never knew you. I want to give you an opportunity to hear what the Lord is saying. My God is saying a very simple message. He's asking you to give him an opportunity so that he can reshape you to be a person that he wants. Simple. Kwa sababu yeye ndio mfinyanzi, yeye ndiye amekutengeneza. Anaambia na Waisraeli, ninaweza fanya anything with you because power and authority is with me. He is simply saying, give me an opportunity that I may change your situation, that I may forgive you, that I may write off yale makosa yote tumeyafanya. Can you give God a chance today? Don't give me. I also give my God a chance. Can you make up your mind and say, God, leo tunasherehekea miaka 20. Kutoka miaka 20 ianze, kuna watu wengi sana mashuhuri hawako tena. That you are alive today. Ni nini ambao umefanyia Mungu ya kwamba wewe unaishi? Mungu anahitaji kukubadilisha uweze kuwa mtu ambao anaweza kutumia. Mungu anahitaji kukubadilisha uweze kuwa chombo na sio chombo cha kawaida, chombo mashuhuri for the use of the master. I want all of us to stand. The choice remains with you. That praise and worship, if you could give me that song that says, I have only one God. I have no God that I have no other God like you. I have no other God like you. Who can do what no man can do. You will do what no man can. Can you give us that one? Because without God, these things could not be done. Without God, these things are meaningless to us. But if you have God, who can do what no man can do, there is no door that will be closed for you. Bwana asifiwe. Hakuna mlango itakaofungwa. Wakati mwingine tunajisumbua, wakati mwingine tunatangatanga kiimani, wakati mwingine tunafikiria tufanye shortcuts. Hata wachungaji wenzangu wengine wanajaribu kutafuta njia. But we have God who can do what no man can do.
I have no
other God Give you an opportunity to open up and tell him that God, Father, I have gone through trials. I am going through fire. I am going through what I cannot say. I'm inviting you to my life. Ninataka unishike mkono Bwana. Ninataka unikumbuke. Ninataka unisamehe. Ninataka utembee pamoja nami. Labda uko katika mkutano kama huu, unatamani kumuona Mungu, unatamani kutembea na Mungu, unatamani njia zifunguke. God uses people. God uses people through the spoken word, and the miracles happen. Whatever he desires to do with you, he is a potter. He can do it. The Bible says there's nothing that is too hard for him. As we celebrate this wonderful victory, this wonderful 20 years that God has given us, is there anything that you want to tell God? Father, I have no any other God like you. I have surrendered my life to you totally. Mimi nahitaji nikutegemee Mungu. Ingawa nimesikia ujumbe nyingi, ingawa nimetembea katika mambo mengi, lakini Mungu, nimeamua kutembea pamoja nawe. Kama kila jicho limefungwa na uko pale ungependa kumwambia Bwana ile ujira ako nayo mkononi, hiyo ndio Biblia inasema, naja upesi na ujira mkononi mwangu, kupatia yote, kila mmoja na kazi yake, ili hata wewe uweze kupata ile ujira. There is nothing hard you are going to do. Hakuna kazi utang'ang'ana kufanya, hakuna kazi itakao kushinda. Ninaenda tu kuomba, na ninapoomba, kama uko pale ungependa kumwambia Mungu kwa njia ya moyo wako, you know what you have done. Kila jicho kama limefungwa, nyosha tu mkono wako mahali ulipo. My Father will see that hand. Thank you. My Father will see that hand. My Father will work upon that hand. Mungu anaomtumainia yeye atajibu swali hiyo. Asante kwa mikono. Nyosha zaidi. Hapana nyosha ukiwa na wasiwasi. Hapana nyosha kama Mungu hauoni. Muonyeshe Bwana kama wana wa Israeli, yeye atatenda muujiza wake. Kila jicho lifungwe. Ninapoenda kunena jambo kwa ajili ya mkono huo, nakwambia mpendwa, using'ang'ane, using'ang'ane, using'ang'ane. The Bible says he's a potter and you are only the clay. Allow him to mold you. Allow him to mold your shape, your finances, your business, your family, your relationship. He is only asking, give me an opportunity that I can intervene into your situation. Hiyo dakika nimepeana hiyo mkono mwenyezi zaidi. Naenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu. Biblia inaniahidi ya kwamba hili ndio jina lililo juu zaidi ya majina yote. Jina ambalo tukilitamka hali zinabadilika. Jina ambalo tukilitamka hata mvua inanyesha. Jina ambalo tukilitamka njia zetu zinafunguka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every hand, kila mkono ambao umeinuliwa, kila mkono ambao umeinuliwa, hawatasherehekea miaka 20 peke yake kwa ajili ya siku ya leo, lakini katika maisha yako furaha tuliyo nayo iandamane nao, ushindi tulio nayo iandamane nao, mapenzi yako ya kipekee.
Haijalishi ni nini wamefanya, haijalishi ni nini wamefanyiwa. Biblia inasema, sameheni wengine makosa na nyinyi pia mtasamehewa. You are here in this meeting and you want to say, tunapoendelea kuomba, you want to say, God, ninaishi kwa ajili yako. Give me an opportunity to forgive and forget yale ambayo nimefanyiwa. Nipe tu nafasi hata kama ni ngumu zaidi, hata kama ni jambo huwezi kuambia binadamu, hebu mwambie Mungu anaoweza. Mungu, nipatie uwezo niweze kusamehe. Thank you, Father, because you have done it. Thank you because of your word. Thank you because of the revelation that God, you will never abandon your people. Instead, you walk with them. Instead, you continue giving them hope. Give these people hope. Tembea na wapendwa hawa. Kumbuka wapendwa hawa, yale ambao wanayoyapitia siwezi kuyajua, lakini Mungu, nimewacha mikononi mwako. Wasamehe, kwa sababu hivyo ndio Yesu alisema ya kwamba watakapotoka katika mkutano huu, waoshe na damu ya Kristo, waoshe na damu iliyomwagika msalabani, ili kusudi tuweze kupata nafasi ya kuona ufalme wa mbinguni. Baba, ninasema asante kwa nafasi na kibali katika madhabahu haya. Wacha mapenzi yako yatimie. Wacha mapenzi yako Mungu yatimie. Inua wapendwa hawa katika viwango. Inua watumishi wako katika viwango. Wale wanaohitaji vipawa mbalimbali, nimeachilia kwao katika jina la Yesu Kristo. May they continue, God, keeping this altar burning. Wacha moto wa Roho Mtakatifu uendelee kutamalaki katika madhabahu haya. Naomba kwa sababu naamini umetenda. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Na zote tuseme amen. Mungu awabariki, Mungu awe nanyi, Mungu awatendee makusudi yake siku zote za maisha yenu. In Jesus' name. Amen.
Amen. Patieni Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Kwaya wanapotupatia wimbo, tutaona the two as they cut with the help of our moms here, then we'll start taking off the cake. The choir, sasa ni nyinyi mtupatie wimbo tunapokata keki. Let us appreciate what God is doing here. What a unity, what a wonderful joy. We just want to thank God for everything. May God bless you. Mungu awabariki. Give us a song as we continue with that.